Zangu kwa jina mimi naitwa Werema Joseph, ni mwendesha pikipiki mkongwe wa kituo cha Rufiji Sakafu. Hizo changamoto za mimba za utotoni inategemeana na mtu uliye mbeba wewe anakushawishi vipi. Kwa sababu gani? Unaweza ukambeba mtu umekaa unaendesha pikipiki, yeye yuko nyuma yako, lakini yale matendo alivyosema kijana mmoja hapa kwamba kuna mtu anaenda anakushika, mwingine anakushika mpaka humo, unajiuliza huyu vipi, malengo yake ni yapi? Lakini ukija kuingiza maneno, kumbe na yeye amekaa kwako, ana gia yake anayoingia nayo kwako. Ukija kuegesha maneno yako mawili tu, unakuta ameshaanguka kwako tena, twende tukapumzike. Hivi hapo wewe kama kijana una akili yako umekuru umeshiba, utafanya lipi? Na wewe unataka, unaweza ukasema twende, na wewe unaamua twende, hela yako uliyoipata unaitumbukiza ambako siko.
Hapo pia bodaboda wengi tuna lugha za matusi sana kazini. Bodaboda wengi hatuheshimu na kauli nzuri tunapokuwa kazini, lakini pia tuwe na utulivu mkubwa tunapokuwa kazini. Ningependa niseme kitu kimoja pale Sakafa, bodaboda wa Sakafa juzi wameniuma sana, na nafasi kusemea ni hapa. Nikiwa napanda na abiria na kwenda Mji Mwema, bodaboda aliita upande wa pili kwenda kupaki ice. Bodaboda baada ya kuita toka bodaboda kama 8 bila kuangalia chini. Niko na abiria nikafunga breki. Baada ya kufunga breki nikasikitika sana. Walipopita sikusema kitu, nikaondoka. Niliyembeba akasema hawa bodaboda wengine ni walevi. Nikasema hapana, ni namna ya utafutaji riziki. Sema hawana namna ya kujipangilia hata kutafuta abiria. Kwa mimi ningeomba katika jamii yetu sisi bodaboda, cha kwanza tuwe na nidhamu, cha pili tuzingatie sheria.
Tupunguze mwendo. Yaani mtu anakimbia kwa kasi alafu anaenda kuishia pale. Ayo, unakimbia kwa kasi haujafika pale, umeanguka hapo. Ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa naenda kupaki. Ya nini yote hiyo? Yaani tufuate sheria za barabarani kwa ajili yetu sisi, usalama wetu sisi, sio kwangu mimi, ni nyinyi wenyewe. Mimi naomba nisisitize hilo. Sawa ndugu zangu? Tunawapenda, ndio maana mimi nikaita kikao hiki. Kikao mimi ndo nimekiita. Niongee na bodaboda wangu wa Milongo. Nyie mna mambo mengi mno ambao mnaweza mkanisaidia mimi na hawa huku pia na nyinyi pia. Tunaelewana? Nyie mnafahamiana na watu wengi, na nyie mnataka usalama na sisi tunataka usalama ili maisha yetu yaende. Tujitahidi kufichua wahalifu. Najua wahalifu mnawafahamu, na inawezekana mnawafahamu lakini mnaogopa kusema, labda na mimi nitaingia hatiani. Hapana, naomba niwahakikishie hilo. Ina maana mimi siwezi nikamtaja informa wangu au siwezi nikasema fulani ndo aliniambia kwa kuwa umekuja kuniletea taarifa. Utaniletea taarifa lakini siwezi nikaibeba kama ilivyo hivyo, na mimi nitachukua nitaifanyia kazi pia. Mimi siwezi nikakuingiza wewe hatiani. Ina maana yule mhalifu hajamfanyia yule, atakufanyia wewe. Upo kazini hajakufanyia wewe, atakufanyia familia yako. Kwa hiyo tujitahidi kufichua uhalifu. Letu kubwa ndio hilo, yani tumeletwa huku tushirikiane na nyie. Tuwe karibu na nyie kwa kila kitu ambacho kinakuwa ni makwazo kwenu na sisi pia. Ili tukiweka tukikaa mezani pamoja tunaenda kwa usawa. Tunaelewana?
Kama inavyofahamika, tulizindua kampeni ya kuzuia na kutokomeza tatizo la watoto wa mitaani ambayo ni changamoto kubwa. Na kampeni hii tulivyoibuni, tunaona ushiriki wa makundi ya kimkakati. Bodaboda au waendesha pikipiki ni moja ya kundi la kimkakati katika kampeni hii, ambapo tunataka leo tumekutana nao kuwajengea uelewa, ufahamu na kuweka mikakati ya pamoja namna gani watatusaidia kupitia wao kama mawakala wa mabadiliko kwenye familia zao, lakini wao katika kazi yao ya bodaboda, wateja wao wakubwa kama walivyosema, 90% ni wanawake na watoto, lakini pia baadhi yao wamekuwa na changamoto za kutuhumiwa kwenye mimba za utotoni, kutelekeza familia na kujihusisha pia kwenye masuala ya uhalifu. Hiyo kundi hili litatusaidia sana ima wanapokuwa wamepakia abiria wao katika mazungumzo yao, watatumia mwanya huo pia kutoa elimu na vipeperushi vya kuhakikisha sasa tunatokomeza tatizo La watoto wa mitaani, mimba za utotoni na unyanyasaji wa kijinsia hususan dhidi ya wanawake na watoto katika kupitia kundi hili.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Duna niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishai kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.